Habari ya wakati huu mtazamaji wetu mpendwa, ambaye hivi sasa ninadhani kabisa kuwa umeshaandamana nasi katika kipindi hiki muhimu sana. Bila shaka utakuwa na muonekano mpya wa tiba halisi, na nilikujulisha katika wiki iliyopita kwamba tutakujuza hasa kwa upana kuhusu kipindi hiki. Ni kipindi kipya kinachohusu masuala ya afya na tumekipa jina la Tiba Halisi. Tiba halisi maana yake ni kwamba tutakuwa tunachokueleza ndio uhalisia wenyewe ulivyo na namna tunavyokuelekeza ya matibabu, halikadhalika pia hivyo ndivyo ilivyo. Na basi kwa muktadha huo, hapa tutakuwa tunao watu mahsusi zaidi kutoka Tasakhtaa Hospital Limited, ambapo mmezoea watu wengi kuita Global kwa hapo awali, lakini vyote ni sawa, muhimu kufahamu tu kwa ujumla. Wataalamu wetu watakuwa wanatoka hapo kusudi kutuelimisha mambo mengi. Katika wiki iliyopita tulizungumza hapa mambo mengi sana yanayohusu masuala ya afya na tukagusa zaidi katika mambo ya kina mama, lakini leo tumegusiwa hapa kuwa tutazungumza kuhusiana na suala la umuhimu wa tiba na viungo pamoja na mazoezi kwa ujumla. Mimi ni Abubakar Harith ndiye ambaye nakualika kwa wakati huu, na tuliowaalika siku hii ya leo ili kusudi tu atueleze kwa upana zaidi katika hatua hiyo. Tumemwalika hapa mtaalamu wa tiba lakini pia na mazoezi kwa ujumla, Bibi Fatuma hapa Ahmed Suleiman kama sijakosea.
Ndio, sahihi.
Sawa sawa, pamoja na Gharib Ali Masud. Gharib tulikuwa naye katika wiki iliyopita. Yeye ni mtaalamu tu wa masuala ya masoko kutoka Tasakhtaa Hospital Limited ambaye atatueleza kwa kina wana huduma ipi, wana huduma zipi ambazo wanazozitoa kwa wananchi kwa ujumla, lakini pia kwa watu wote ambao wapo. Leo ametuambia anacho kitu kipya ambacho hakukieleza katika wiki iliyopita, leo anahitaji kukieleza hapa ili kifahamike. Kwa hivyo basi, kwa muktadha wa mada hii ambayo nimewasilisha inayohusu umuhimu wa tiba ya viungo na mazoezi, nafikiri itakuwa ni mada mahususi sana na ni mada rafiki kwako ambayo tumekuletea. Na kama ada yetu ilivyo, utakuwa na nafasi ya kushiriki na sisi moja kwa moja hapa ya kutupigia simu na kuuliza swali lako au kutoa maoni yako na ushauri pia. Na ukitazama hapa katikati yetu utakutana na kitaalamu mnaita vipi Fatma hii?
Skeleton.
Skeleton, eh? Sisi wanadamu kabla ukitoa hizi ngozi na nyama tulizonazo tunakuwa na muonekano kama huu. Sasa leo kwa vile tunakwenda katika umuhimu wa tiba ya viungo na mazoezi na tuna mtaalamu wa mambo hayo, kwa hiyo tukasema tutaka tufahamu zaidi katika vipengele hivyo, na zaidi tutakwenda katika tindi za mgongo kama sikosei. Kwa hivyo nakusihi tu uwe makini sana, uniazime masikio yako pamoja na macho yako na akili pia, ili tufahamu kwa kina kuhusu tindi za mgongo.
Kabisa.
Inawezekana yatakayoelezwa moja kwa moja ikawa inakuhusu wewe, mtoto wako, ndugu, rafiki, jirani au jamaa, na ukawa ni balozi mzuri sasa wa kumfikishia taaluma hiyo na ufahamu wa kina. Mimi nisimalize uhondo wa watu ulioandaliwa kwa sababu ninaweza nikaenda mbali zaidi. Fatuma pamoja na Gharib, nachelea kukuita daktari, kwa hivyo najitahidi sana nisikuite daktari, nikuite tu mtaalamu, ingawaje najua utaitwa daktari.
Kabisa.
Kwa hivyo nikupe tu indhari mapema upokee utakapoitwa hivyo. Leo umenigusia kwamba tunakwenda katika kipengele hiki cha masuala umuhimu wa tiba ya viungo na mazoezi, lakini umenigusia kwamba tutakwenda kwenye kipengele muhimu zaidi cha masuala ya tindi za mgongo. Kuna lugha ya Kiingereza, sijui nikisema ya Kiingereza au ya kitaalamu ndio nitakuwa niko sahihi kwenye lugha ipi mnaita, mtatuita, utatuambia kitaalamu mnaita vipi, ili tuwakumbushe wale watu. Wakati mwingine sisi ni Waswahili tunazungumza Kiswahili, lakini baadhi ya magonjwa au matatizo tunafahamu zaidi kwa lugha ya Kiingereza kuliko hata Kiswahili chenyewe.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hivyo hebu tueleze kwa kina, pengine labda kuna lugha nyingine inafahamika zaidi, alafu tuanze kuingia hapo, tuanze hiyo ngwe yetu.
Okay. Asante sana ndugu mtangazaji, na nimefurahi kupata nafasi hii. Tukianzia mada yetu inasema umuhimu wa tiba ya viungo na mazoezi, lakini tukigusia afya ya tindi za mgongo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kitaalamu tunasema ni spinal vertebrae au back pain tunasema. Kwa hiyo tukizungumzia tindi za mgongo tunahusisha tindi zote zilizoanzia kuanzia mwisho wa hichi kichwa mpaka mkia wa binadamu. Kwa hiyo tindi za mgongo zinaanzia hapa mpaka mwisho wa
Kuna Gharib, samahani, kuna uwezo wa kugeuza hili second tukaona vizuri, Itakuwa jambo zuri sana.
yeah.
Kuwa huru na tugeuzie ili tuone.
Natumai hapa watu wote wanaona.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo hizi tindi za mgongo ni ambazo zinazomwezesha binadamu kuweza kutembea, kupinda mgongo, kufanya kila kitu ambacho anakitaka. Kwa hiyo inabidi tuwe tunashughulikia kama ni afya ya tindi za mgongo. Kwa hiyo nitaanza kuelezea tindi za mgongo zimegawika katika sehemu kuu nne.
Ndio.
Tukianzia sehemu ya shingo, naona sehemu ya shingo kwa hii ni shingo, naona ya? Lakini kuna tindi za mgongo za shingoni ambazo tunasema zinaitwa cervical vertebrae au tunaweza tukasema ni cervical spine.
Ndio.
Hii ni ya mwanzo, lakini nyingine inaanzia ukitoka kifupa cha saba, kama utajigusa hapa utakikuta kifupa kimechomoza. Kwa hiyo hiyo ndio inaishia mwisho wa shingo. Kwa hiyo vinaanza vingine vinaitwa mgongo wa juu. Kwa hiyo hii tunaita ni thoracic vertebrae au thoracic spine. Halafu tunakuja lumbar au tunaita tindi za nyonga, maana yake ni nyonga, kwa zinakuwa ziko tano hizi hapa. Kwa hizi tunaziita lumbar vertebrae au lumbar spine.
Ambazo huwa hazigusani tena na mbavu, ziko mbali na mbavu.
Yes, ziko mbali na mbavu, lakini hizi tindi za hapa juu, mgongo wa juu zinakuwa zinaendelea.
Sawa.
Kwa hiyo ukianzia huku mwisho unahesabu 1, 2, 3, 4, 5 ndio tindi zinaanza za nyonga. Sawa eh? Alafu tunakuja mwisho ambayo tunaita ni sacral vertebrae, ambayo hii ndio inatengeneza ule mkia wa binadamu. Sasa hizi tindi za mgongo ukiangalia kila baina ya tindi kunakuwa kuna hizi disc tunaziita, sawa eh? Kila baina ya tindi kunakuwa kuna disc. Sasa hizi diski zinasaidia hizi tindi kuweza kuepusha labda tension, mtu ameanguka au ukitaka kugeuka, hizi tindi ndo, hizi diski ndo zinakusaidia wewe kuweza kujipinda, kujigeuza unavyotaka. Kwa hiyo ukiuangalia mfano ni mua, kuna mua kifundo ni sawa sawa na hizi tindi. Kwa hiyo kile kifundo tutasema ndo diski, ambayo hii ndo inaepusha ugusanaji baina ya kila tindi. Sawa? Lakini ukigeuza kidogo, shona pembeni unakuta kama kitu kimechomoza. Hii ni mishipa ya hisia inayotoka katika hizi tindi, sawa?
Ndio, ndio.
Imeanzia toka huku juu, umeona huko? Kwa hiyo hii ni mishipa ya hisia ambayo inasambaza hisia kupeleka mikononi, sawa eh? Hii mishipa yote kupeleka mikononi, kupeleka kifuani, kupeleka kwenye kiuno mpaka kwenye miguu, sawa eh? Lakini pia ndani yake, ndani ya hii vertebrates kuna kitu kinaitwa uti wa mgongo au kwa kitaalamu tunasema spinal cord, ambayo hii ndo inapeleka habari kwenye ubongo, sawa eh? Kwa hiyo wewe huwezi kukunja mkono, huwezi kunyanyuka bila ya hii spinal cord. Kwa hiyo vyote vimeandamana. Kwa hiyo hizi tindi za mgongo zinakuwa zina protect au zinasaidia kuzuia ule uti wa mgongo kupata effect yoyote au kupata mvunjiko wote, pamoja na protect hizi nerve ambazo ziko huku, sawa. Kwa hiyo hii ndio structure ambayo tunaisema ni ya tindi za mgongo. Kwa hiyo chochote kitakachotokezea katika tindi za mgongo kina uhakika wa kuleta athari katika mikono, kifua, miguu, kwa sababu humu kuna mishipa ya hisia ambayo inapita, lakini pia kuna ile cord. Lakini ukiachia hivyo kuna hizi disc. Sawa, kwa watu wengi wanakuwa hawaelewi kwamba matatizo wanayoyapata ambayo yanakuja mikononi au yanashuka miguuni yanasababishwa na nini. Kwa watakuwa wanaweza kuona tu labda mguu siwezi, lakini hawajui kama athari inatokea huku. Sawa?
Sawa sawa. Fatuma, asante kwa mtaalamu wetu kwa kutueleza hapa. Niwe mchokozi kidogo. Macho yangu yapo karibu, naona kuanzia tindi ya mwisho karibu na mkia wa binadamu, ya kwanza, baina ya kwanza na ya pili, ambapo tunakwenda kwenye idadi yake ya tano ni nyonga sasa ya mwanadamu.
Ndio.
Kuna wekundu, kuna diski moja na rangi nyekundu tofauti na diski nyingine ambazo ninaziona.
Sawa sawa.
Ni makusudi iko hivyo na ni kwa nini?
Yes. Sasa tukizungumzia katika kwa nini iko hivi.
Ndio.
Haya, sasa mgongo wa binadamu umejengewa na hizi diski, sawa eh?
Ndio.
Kuweka ile kama shock absorber utakapoanguka, utakapofanya nini ili izuie, sawa eh?
Ndio.
Lakini endapo mfano umekaa mkao tofauti au umefanya kitu cha kubeba kitu kizito au umeanguka, unaweza ukaathiri hizi diski. Kwa hiyo hizi diski ndo zinaweza zikakuletea wewe shida kwenye miguu au kwenye mikono, sawa eh? Kwa hiyo inatokezeaje? Kuna inaweza ikafinyaa hii disk. Itakapofinyaa hii diski inaweza ikachanika kwa ndani. Ndani ya diski kunakuwa kuna kama fluid fulani ambayo inaweza ikachomoza nje. Kwa hiyo ikichomoza nje inaweza ikafanya kama uvimbe, lakini pembeni yake kunakuwa kuna ile mishipa hisia ambayo nimeongelea. Kwa hiyo itakuwa inabonyezwa na ile disk. Kwa hiyo mtu anaweza akahisi miguuni, akahisi ganzi au akahisi mguu mzito hauwezi, ushafahamu, anahisi kuchomwa. Kwa hiyo ni kutokana na kusogea kwa hii disk. Au sometime inaweza ikatokezea kwamba hii diski Sio ichomoze peke yake, lakini ile msuguano ilike zaidi. Kwa hiyo itasababisha mpaka hivi vifupa kuweza kuwa karibu sana. Kwa hiyo vitamletea mtu maumivu ambayo atashindwa mpaka kukaa. Kwa kikawaida huwezi kutambua kwamba hii diski ikoje mpaka ufanye vipimo labda vya MRI kuweza kuona zaidi. Kwa hivyo vipimo vitafanyika baada ya mtu kuweza kuwa na zile sign ambazo za ganzi, kutoweza kutembea, kutoweza kila kitu. Lakini kikawaida mtu anaweza ikasogea hii disk, sawa?
Ndio.
Inaweza ikasogea diski hii, lakini pia ikarudi baadaye, yani yakapotea yale maumivu kwa muda, kwa sababu pengine ile mkao wake hakukaa kwa muda mrefu, akarudi akahisi tu maumivu yameshuka, lakini baadaye akakaa kawaida, kwa sababu tuna ile tunasema hata kama itafinyaa, tuna body system like immune system katika mwili wetu. Mwili unapogundua kwamba kumetokea athari sehemu, unaenda unarekebisha ile sehemu. Lakini kama wewe utazoea labda kuendelea kufanya vile vile, kwa hiyo hii ndio italeta athari ya wewe kuzidi kubonyeza au kuzidi kuchanika au hizi tindi kuweza kuguzana. Ndio maana tunapata athari zaidi miguuni au mikononi au mgongoni. Shafahamu?